Unapika nyama, landlord anapita hapo anasikia we kuna fuka moshi huko.
Ah, kuna upungufu zingine siwezi tolerate. Mzee niko na 300, caretaker anadai maji, sitakula nyama juu anadai maji.
Eh. Eh?
Lakini wewe unapanganga nyumba
Ah,
Eh.
gani? Nyumba gani?
nyumba gani? Kuna nyumba na kuna sehemu pa kulala.
Achana na sehemu pa kulala. Mimi na
No, the pesa lazima itafutwe.
Pesa kila mtu anatafuta.
Nini lazima itafutwe kijana?
Mm.
Lazima utafute pesa ama ujoin mbogi ya Nairobi.
Eh. Na venye siku hizi mtu unapata pesa kidogo ishaisha. Mm? Mambo ni mingi bana. Kidogo salary imeingia leo.
Pesa iko, vitu zinakula pesa ndio mingi. Ama ndanganya?
Eh.
Hizo part of hizo vitu ni nini?
Sasa unajua
I think bado sija experience.
Si ni ulevi, ulevi.
tuko month zile zenye tunaitanga ba ba ba
Kwanza mmeona venye party life ya Nairobi siku hizi iko juu. Siku hizi just taken another level.
imepanda. Alafu kitu kingine nafanya tusikuwe na do, tuko na wale ma friends wenye wanakwambianga niwekee, nitakuwekea baadaye. Hao ndio wamefanya tuko nyuma sasa hivi.
Eh.
Me hata sijai complain about that, like literally.
Mm. So
Because me, I don't, siwezi kuwekea because I want it back.
mm.
And why am I calling you a friend if I send you money, I want it back? Yes, you have to be in a reason places where unajua nimekuwekea do na ulinikopa huku niambia nisaidie.
So mimi niki
Uliniambia lend me some money.
mm.
Nitakuwekea, alisema nitakuwekea
Si kuna msemo ya kupigia simu kusema like, ai, niaje mseo? Hebu nikuamue niko stranded pahali fulani. Akikwambia hivyo, obviously hautakuwa ule msemo unajua nadai msee. First thing utakuwa those small small monies.
Mimi sidhani kuna mse anaombanga bila kutumia the word nitarudisha hapo mwisho.
Me I have couples
kwa juu.
Hakuna kitu mbaya kama uko na deni ya nyumba bana na unapika nyama.
Deni ya nyumba gani?
Tuseme rent. Unapika nyama, landlord anapita hapo anasikia we kuna fuka moshi huko.
Ah, kuna upungufu zingine siwezi tolerate. Mzee niko na 300, caretaker anadai maji, sitakula nyama juu anadai maji.
na kizima
Ah ah.
Unasikia kama amekubishana kwambia, "He, nasikia kuna nuka vizuri huku."
Nitamwambia we tulia, we chakula kiiva na kuita. Sasa hata unaelewa. Hii ndio imepatikana leo.
Na wewe unaonange hiyo shit ya msee kuja kugongea kuitisha hiyo rent inakanga fiti. As in, anakuja hadi anaingia ndani.
I think that it depends with the relationship you're having.
Amekuzoea si mazoeano per se.
Hiyo ni mazoeano. Mbona caretaker kuja bishe mpaka ingie ndani kuniitisha pesa?
Si per se, as in wewe uko na boundaries but yeye ndo hana. Yeye ndo anakaa hadi anaingia.
Mko hiyo awali mko mmezoeana vibaya.
All I'm saying, there's a relationship lazima ikuwe hapo. Hakuna venye mtu anaweza kuja kwako na hamna relationship na ingie.
Mm.
Muda caretaker inaingia hadi kwako ndani aje.
Bana caretaker anaingianga bana. Na mimi hiyo vako inibambani.
Ndani aje. Wewe yako anaingianga.
Wewe na uishi na caretaker.
Eh, na ni date 2. Na rent unafaa kulipa by
Bado inategemea unaishi wapi. Kama unaishi zile nyumba unalipanga 1500, sijui nini, sio lazima mzoeane na caretaker. Sio lazima mzoeane.
Juu anaishi kwa ploti.
Unaishi kwa plot
Anaishi kwa hiyo.
Caretaker si anajua anaweza ingia hivi apate na sufuria yako inatosha ya 1500 aende nayo. Like seriously.
azisanye sanye.
Hey, juu I don't think so you can get to that relationship where you and your caretaker anaweza kuja kwako.
Eh.
Mtu kuzoeana to that an extent.
Na unajua hiyo ndio mazoeano watu pia huleta kwa relationship. Unapata dem amekuja kwako, we kuna venye unakuwa umepanga vitu zako, unacheki. Kuna watu wanapenda vitu zao zikikaa hivi. Ukienda umerudi unapata amepangua shit. So, unaona as in, ama inafaa kuwa hivyo nyewe mna
Kwani una date akina nani? Dem anakuja anapangua aje nyumba?
si kupangua as in anapanga vingine venye wewe kupanga.
Anapangua na ziharibu ama anapanga tena vizuri? Si bora inakaa fiti inakaa fiti.
Hapana.
Kama ni ule dem fulani,
Mimi ni ule msee napenda vitu zangu venye zilikuwa, acha nizipate hivyo venye zilikuwa. Juu najua mbona niliweka hivyo.
wana ule hospitali stingy imeweza wao haraka.
Si stingy, buda ni venye tu
Hadi dem anakusaidia kupanga nyumba yako juu aliona umeipanga nyumba fogo dhali. Anakusaidia na wewe hutaki kulipa.
hakuna venye nimepanga, mi naipenda hivyo.
Ai, mambo hiyo ni mambo yenu hayo.
Ama msee unaona aje?
Ah, mimi sina say, manzi yangu akinipangia keja, why not? Ah.
Why not? Kwanza hapo sana jua hiyo ni
Hi baby girl.
Abi usipange keja yangu
kitu ameishi kufanya.
Mi siwezi kataa unipangie keja because I think if she takes that responsibility, anaonyeshana ako able to go as far as you want na yeye.
bana. Kuna vida.
Hakuna vitu zingine zitakuja in between that yeye you are very careless because personally I will not say I'm careless. I will not say I'm careless, but sometimes I get so exhausted that I cannot put my things in order. And if anajua
Anafaa kufanya hivi. Na by that time bado alikuwa, by that time alikuwa around.
anafaa aniwekee vitu zangu in order. Hmm? So I don't think so there's a problem when the
Okay. Unajua mse akiwa kwake kuna vitu amezoea venye ziko. Unacheki kaa kuna vida fulani nilicheki.
hakuna shida, bado uta catch up.
Mse ana text muri wake anamwambia, "We, leo hata sijui spices ziko kwa jerrycan gani." Cause dem alikama kabuy jerrycans za glass.
Huyo dem ni msafi mzee, nipe huyo dem yako.
Madem kama ndo tunadai.
At
Wewe unapata mtu
least huyo anakuletea amebuy.
Buda,
amekumbuka amebuy.
Unajua kuna dem anakujanga kwako.
uteka mchele majani ukidhani ni pilau masala.
Hakuna shida, tuta catch up, tutanusia.
Sema wewe ndio ule umejaza vitu za yogurt nini bado umeziweka hapo na brush nazo meno nini.
Azi, zi. Mi nataka mi kama ni Royco, acha nisome hapo imeandikwa, hiyo kani imeandikwa Royco,
Wachana na hizo vitu
Mbona?
unacheki?
So basi buy salt tape ya white.
uandike.
Uandike.
Eh, eh. Haya, zenyu zenyu.
What you're saying, I feel like there's someone you're trying to talk to, but you don't want to talk to them because how will you even think that what mtu yani ameenda extra mile akabuy, akukuitisha do, akajibaia na akakuwekea.
Mm. No. I'm not talking to anyone. Mm. Zi, mimi niko na issue na
Ameona chumvi yako imekaa kwa karatasi miaka 3, amekuwa na wewe au improve.
mi niko na issue na una zi.
Wewe unawekanga tu chumvi kwa karatasi.
Kuna vitu zingine tu unafaa kucheka. Yaani chumvi unaweka aje karatasi?
Sicheki. Wewe unawekaje tu? Ni ile okay.
I'm just giving an example.
Mimi kama unataka kumake vitu kaa hizo kwangu, as in hiyo ni a big step kwangu, unacheki? Niulize, si ati nikuje nipate keja bana na uyuko ulipanga venye wewe inakubamba na ukaishia na ni kwangu, unacheki?
Si yeye anajua pia ni kwako, mbona unamdate kama si kwake?
Yaani kama una date, udate watu wanakumatch wewe.
Ama what you're trying to say is you don't like the relationship that you are having with them.
Zi, kuna watu hapana, si the relationship. Kuna watu wanapenda space yao, unacheki?
Yeah, I also like my space,
You just love your space. You don't come
but
Buda, as long
to my space na unipange kwa space yangu.
my space haiwezi include arrangement.
as hajabeba vitu ameenda nazo, shida yake iko wapi?
Kuna watu wanabebanga pia hiyo, as in
Watu wanabeba wako sawa, beba, acha nikusaidie. Acha nifanye charity hata for once. Unapanganga nyumba gani?
eh,
Nyumba gani?
Nyumba gani? Unajua kuna the difference between nyumba, kuna nyumba na kuna sehemu pa kulala.
nataka nionyeshe keja yangu. Achana na sehemu pa kulala.
Know the difference.
Mi naongelea nyumba.
Kuna nyumba na kuna unapanda stairs ukienda nyumba yako.
Nyumba yako unapanda stairs hivi?
Nyumba kaa hizo hata sio unajipangianga mzee. Hizo
Unajua kama upandi stairs,
Hiyo usiite
susikie hizo unaita
kama bado kifuli yako iko
nyumba.
susikie hizo hata bibi yako hawezi panga, unaita interior designer, unacheki anakupangia.
nje, hautumii kifungue. Sasa ndo nakwambia nyumba ni yenye wewe unabebanga kifunguo bado.
Kifuli yako bado iko nje.
Watu wabebi kifunguo, wanafungua na fingerprint.
Haya, mmeshinda.
Sasa ndio
Wewe yako ni sehemu ya kujiekelea
Mmeshinda, wameshinda.
complain ukiwa unatumia nini stairs kwenda
kwa room.
Eh.
kwa room.
Sasa si ndio nakwambia nyumba kaa hizo si mimi nitapanga.
Si ka room iko karibu na choo.
Mm.
Sasa wewe kwanza wewe tulia, wewe acha kwanza kuarrange hiyo yako ya sehemu ya kujiekelea.
Tunakigeuka hivyo kwa jikoni, ukigeuka hivi unaona choo.
Eh.
Acha kupangia hiyo. Ndio hiyo ingine ikikuja kubwa pa kujiekelea.
Umesema umeita sehemu pa kujiekelea. Jua wewe sehemu pa malazi na nyumba.
Because I think the house for us ni pahali pa kujiekelea, because tell me why nilitoka kwa nyumba 5 narudi kwa nyumba 9 na nitatoka kesho 5. Kwa nyumba nimedu.
But hapo ni bado inategemea na ecosystem yako venye inakaa. Na do you know kuna wenye wanakaanga kwa nyumba tuseme for 7 hours, 8 hours na nakaa kwake, lakini rent analipa kama 15,000, 18.
Mm.
Hata I enjoy kaa tu kwa nyumba yako the whole day hivi umemedi tu kwa nyumba yako. At the end of the month unajua unafaa kulipa around 8K unalipa.
Mm. Mm.
Na mbona ukae kwa nyumba yenye nisikize, ukakaa kwa nyumba yenye unalipa 18,000 lakini una struggle kupata 18,000 ndio uishi hapo hivyo.
Na wewe unaweza okay. Mm.
Sijui kama mnanielewa.
I think there's boundaries you have to break. Huwezi niambia I still have childhood trauma. Place yenye tulikuwa tunaishi mimi sikuwa nafurahia. You get? I still have that trauma, sawa? But me, I want to do extra than how my parents did it. And then I need to go to a nicer place where I'll feel at least I'm trying to calm my trauma down.
Lakini umeenda kwa nicer place.
Unaweza advice msee, tuseme sahii umepata gig, imeivana, do imeanza kuingia, unaweza advise huyo msee aanze kurentisha kenye iko na tuseme hiyo rent ya 20K per month ama hata 15K, ama utamwambia kwanza yeye ainvest hiyo do yake yenye ameanza kupata.
Bro, kitu ya kwanza kujicelebrate, change location.
Cheki, ulikuwa okay, unataka
Change location ndio ukiingia, si ndio?
okay, kuna kuchange location na kukua hauna brains, sawa. Kuna kuchange location, unaweza enda place nini inakaa standard yako mali hiyo pesa yenyewe unapata, si ndio? But uspend more kwa nyumba kuliko biashara zako, unacheki. Unaweza tafuta nyumba hata ya 15K na umedi kaa pesa yako inaingia fiti, but unapata msee ni ile ako na pressure, ameenda amesaka ya chwani. Unaona huyo msee hadi akianza kupata downfall, hiyo keja hata hiyo lifestyle hata afford tena.
Unarudi chini.
Na hiyo pesa ni nani na alikuwa na hiyo saa
Sasa mi point yangu, kama huwezi kaa kwa nyumba, nyinyi mnisikize. Kwa nyumba yako in 24 hours, kama huwezi kaa kwa nyumba yako more than 15 hours.
Usiende keja ya domost.
Ah, hapo ndo tunasema una survive au unafanya nini in Nairobi? Nyumba yako lazima ubonde na nyumba yako msee.
Zina kama uko busy.
Busy gani?
Kuna mabosi hawaonangi kwao in weeks.
Trips up and down.
Lakini kuna time hata kama tuseme this month ametoka, next month.
Next month ana deal na biashara zenye ziko around town.
Ah ah.
I think
Lazima bond na nyumba yako msee.
how long do you take in your house? Like, how long do you stay in your house?
In my house. Not less than 12 hours.
In short, expenditure yako inafaa kuwa haya.
Chini kuliko venye una earn.
Mi nadhani hivyo.
Mbona?
Ah ah.
So
Narrative working hivyo. Expenditure inakuanga juu ndio we increase your earning.
earnings.
Expenditure inakuanga juu obvious.
Haya, fafanueni.
For example, monthly I earn 15,000, right? 15,000, I have to pay my bills, sawa? Tuseme roughly bills zangu zote zinachezea 10,000, sawa? Baki na 5K. 5K ni save punch.
Ubaki na 5, ubaki na 4
Punch baki na 45 45 500.
4500.
Eka fare 1500. Nimebaki na 2000. Nimebaki na 2K. 2K si nimeweka 500, nimeweka tena 1500, 15, nimebaki na 2K.
Usha save, ushaweka fare.
2K eka sherehe.
Lazima. Right. Dates. Tuseme alilipwa ama do iliingia sana, iliingia
Iliingia tu venye inaingianga tu mwisho wa mwezi hivyo tarehe 5.
tuseme mwisho wa mwezi, tuseme date 5, si ndio? By date 15 huyo mtu nadhani Nairobi ata survive.
Ana survive vizuri sana.
Aje?
Ai, kwani nimesave punch.
Umesave punch, ulienda sherehe tu na 2K. Mbona kwanza umeenda sherehe na 2K ndio umesave punch?
Bro, sherehe ni ya maana mzee. Sherehe unaweza patana na watu wa deals.
You see another angle ameangalia na unaweza, like but uko sure unaweza.
Hey, but what like chances ya kupatana na watu responsible outside? Chances inakuanga ngapi?
Na nani alisema sherehe lazima ikue?
Sema naweza sema 10%.
10%. Uko sure?
Juu kila mtu unataka umesema wapi klabu wapi?
Si nimesema place kama Street Kitchen.
Unajua sherehe inalingana na msee pia. Si kila mtu hupiga sherehe venye wewe unapiga.
We, exactly.
Bro, kuna
Ndio maana nimeweka sherehe kama Street Kitchen.
Kuna sherehe ya mtu, kuna sherehe ya mtu hiyo 2K. Yeye ataenda anunue kuku, unacheki?
Awe ni fala mbaya, wewe ni dwanzi.
Yaji bambe kejani.
Mimi naja nikudanganya ni zuzu.
Kuna mwingine ataingia jaba tu, yeye amepiga sherehe.
Mimi nakwambia mwenye anaweza buy chakula na pesa ya sherehe, yeye ni fiat.
tunasema pesa ya sherehe itengwe.
Si kila mtu.
Pesa ya sherehe lazima utenge. Juu, tell me why unakula chakula ya 2000 alafu kesho una anything kwa tumbo.
Lakini si hata hiyo ipo unaenda kulewa mzee.
Wewe unajuaje mimi naenda kunywa pombe?
Unaenda kudu.
Naweza enda sherehe nitishe maji.
Nani alisema tu lazima?
Si hadi anaenda sherehe anaitisha kuku.
Mimi najua maji nimehydrate.
Yeye amedishi.
It's fine, you win there.
Sherehe inalingana na msee by the way. Eh.
But me, I will not say like sherehe is nice, sawa? I will not say like sherehe is nice.
Sababu tumalize mambo na sherehe hivi.
Sherehe is good. Sherehe is good because inakutoa from the reality of life kidogo.
Eh. Hiyo ni lazima.
Because when you're going outside, you forget what you're going through at the moment. Inaku like distract. It's like a distraction, but you have to be like serious with your distraction. Don't make the distraction equal like a daily thing. You have to like find your distraction, but it's equal on a daily basis. The distraction that you're having, you're able to come to the standards of your distraction. If my distraction is going outside for gym, kwenda watch match, that's my distraction.
Yeah.
Going for like long rides, that's my distraction. Make sure you are able to stand your distraction.
Sasa unajaribu kusema kuna phrase fulani imekuwa ikitrend hapo late inasemanga "lock in." Unajua inamaanisha nini?
Lock in.
Stay focused. Sasa unataka kuniambia niki lock in for tuseme for 5 months bila kwenda sherehe nini? Do you think tunafanya itakuwa successful? Juu kuna venye tu
Itakuwa successful.
Unajua kulock in pia ni different na watu pia. Kuna mtu akiamua ni kulock in ana cut off, as in anatoka social media, as in, anapunguza watu.
Anapunguza watu around. Anapunguza watu around.
Sasa yeye anaamua kufocus. Unacheki? Na huyo msee aki lock in for a year, man. Yeah.
Si atakuwa na depression.
Inalingana pia una lock in ukifanya.
bro, alafu hapo ndo ikifail, project ikifail,
Si anakufa na depression because umecut off watu around. You're not talking to anyone.
Bana, hebu niambie ulinyamazia Mamorio, eh?
to consume a lot of energy.
Ukiwaambia unasaka ganji. Mwaka imeisha unarudi, man. Hata mali wewe uliwaacha wayuko hapo.
Venye ulienda ndio venye umerudi. I saw that behavior with a friend of mine. Alipata dem akatucut off.
Dem alikuwa on ama
Dem wake alikuwa msafi.
ni msafi lakini hayuko on.
Lakini mbona cut off your own boys?
Kuna kuwa on kimfuko na kuna
Ni dem alimuadvise ama?
She's affordable. Anaweza afford bills.
anaweza jinini.
I don't think so ni dem ali advice, but because the shori was fine. I think the guy thought that because the shori was hotter, like sisi tunaweza kuwa interested na manzi yake. Me I don't know, I'm just giving a
Nikuulize, ukiuliza msee love language, anafaa kukujibu na venye we atakupenda ama venye unataka yeye akupende?
mi nataka niambie love language yake ndio mi ni adjust kwa love language yake na yeye adjust kwa love language yangu.
Eh.
Juu unaweza pata love language yako ni do. Mi love language yangu ni physical touch. So mademu wana
Love language yake ni physical touch. Ni wewe kumshika ama yeye kukushika.
sisi wote tunafaa tushikane. Sasa
Inaweza kuwa mimi sipendi kushikwa na love language yake ni nini
ndio maana kuna adjustment.
Wewe hakuna love language inaitwa touch. Hiyo ni ngono tu ndio kwa relationship. Hakuna love language inaitwa touch.
Kuna physical, kuna dem ako tu ujai kuwa na DM anapenda, yani ako all over you.
Hakuna physical touch kwa love language.
Ni kukuguza guza.
Mi sinapenda hao wenye wako all over me.
Sasa hiyo ndio physical touch, mzee.
So for me I'm saying ndio maana nasema kuna adjustment.
Eh.
Iconic.
All over me.
Ndio maana kuna adjustment.
Eh. Eh.
Unaniambia yako na kuambia yangu, tuna adjust, tunapatana at the middle.
Ademeli.
You get?
Mi naonanga ukiuliza mtu love language anafaa kukujibu na venye yeye anaweza taka wewe umfanyie, si venye yeye atakufanyia.
Oh.
Unaona?
Mnampata?
Eh, nakupata.
Unanipata? Eh, mi nikikwambia love language yangu nataka venye wewe utakuwa unanifanyia. So nikikwambia physical touch, usidhani ni mimi nitakuwa nakuguza, ni wewe unafaa kuwa unaniguza.
Na wewe sasa venye yeye amekwambia do.
Mi sijasema do. Do
Anasema yeye
Mungu amekwambia
imetoka.
amekwambia si yako ni physical touch, yake ni
do.
Sasa
do.
Yake ni do.
una range na mali mfuko yako iko, unajua kama unaweza.
Una range na do juu tulichagua watoto.
Eh.
Because I will say talking about love language is different because people have weird and different love language. And because we are having a love language, we need to adjust to get to a place where I will make you happy and you'll make me happy at the same time. Because for me, my relationship is not based on anything. It depends on how are you, what akili yako ina, how are you thinking? How is your thinking capacity? Because I need someone who I'll talk to serious stuff that I'm facing in a daily basis. I want someone that I'll talk to when I feel I'm so down. Because me, I'm an open person. I'm so emotional.
I'm an emotional being. I talk about what I feel inside. I don't put things inside. If I'm mad, I'm mad. And I get mad so fast. And when I get mad, I get mad and I smile. I'll deal with
What do you mean you get mad and you smile?
When I get mad, I smile.
Why?
Because that is how I deal with madness. Because I spike so fast. I'm someone who I like, nakuanga kama rocket. I spike tu mara moja.
Lightening.
If umeenda na mimi places and then someone like, and then you like see how I handle situation.
Mike ilienda.
If I feel like this situation, I'll deal with it differently. Ama ni feel like unanibeba ufala, I'll nitaanguka na wewe, bro. Like for real. So what I do, I laugh. Why do I laugh? I laugh because I'm trying to hide what I'm feeling inside. I deal with you later when we are two of us to deal for a situation. Nataka, and something I noticed through the way, not all problem or not all situations they are supposed to be solved.
Some are being ignored.
Something naweza kuambia kitu sila sitaki uniambie, I don't want you to give me answers. I don't want you to like have a solution over something. I just want you to listen to me, and then I want you to give me the space to express how I feel. You get? Just be there to listen what I feel. I will not say at my relation at hey, my love language is physical touch, sijui nini. No, I want for me to get to that physical touch and you don't get what I feel inside. I'll be distant because sijui nitakushika aje.
Okay. Umejiexpress sana. Enough.
Eh?
Enough.
Unajua, I don't want ukue in a point where you're feeling scared of expressing yourself and you're in a relationship and you told me
Enough.
True.
about the love language.
True.
Love language yako inamaanisha siku understand.
Okay, communication is key in a relationship. Kama mbongi hakuna kitu mnafanya hapo.
Communication is not key.
Mimi sasa kaa tuongee kama si why?
Can I convince you why? Naweza kuwa nikiongea na wewe unisikii.
Si ina communicate. Unajua communication ni nini? Communication ni na pass message na napata feedback.
Communication is not key.
Hiyo ndio communication. Enye naongea si
Naweza kupea feedback na siko serious. Si ulikuwa unaulizwanga swali kwa ulikuwa unaulizwa
Kwanza kwa text.
achana na text.
swali hata personally, si ulikuwa unaulizwa swali class, unainua mkono unapeana wrong answers.
Achana na text.
Yes, ni communication.
Communication.
Si buda. Communication ni sote nikwambie.
Mathew, unaweza kuuliza ni aje? Mathew, sikiza.
Okay.
Dem anaweza kuwa amejam, si ndio? Unataka kuongea na huyu dem na amejam. Unafikiria hata ongea na wewe na hataki ufeel na amejam.
As in?
Dem si amebonda. Umemjamisha lakini huku notice umemjamisha. Unamuongelesha, mnaongea, you guys are, wewe unafikiria on your end, unafikiria mko fiti. Mnaongea na mnaongea, communication ina flow, but ako mad inside.
Sasa unaona kama communication yenyu kwa hiyo relationship iko strong. Odem after mmeongea yoyote, tuseme mko kwa bed, atakuja kukwambia by the way.
Mbona mko tu kwa bed?
Unaona? Si ni usiku kwani si ni se okay.
Mathew, serious communication doesn't happen.
Okay, mko kwa kiti basi.
No, serious communications. I don't want to feel like I'm being a therapist.
Where
You get? But I would want, you know what I know on my side. I just want to express what I know from my side. Sawa. Unaweza kuwa you're having trouble thinking that communication is the key of the relationship. But it's not. Trust me, it's not. There's something more than communication.
Which is
Understanding.
each other.
Mathew, I can be talking to you, but you're not getting what I'm saying.
Sasa tunaweza understandiana aje kama hakuna communication?
Mathew, I can be talking to you, but you don't get what I'm saying. Mathew, uko sure?
Unaelewa nini yenye mimi sikwambii? Okay, unaweza kuwa umejam na kuelewa umejam, si ndio?
Mathew, acha nikuweke for instance. Acha nikuweke kwa for instance.
Na hatujaongea. Hiyo issue tumeisolve aje?
Acha nikuweke kwa for instance, sawa? Hii ni for instance, sawa? Instance ndio hii, sawa? Mathew, hujaiongeleshwa na umelock ears yako unafikiria something else.
I've done that.
And how is communication the key?
Nani amesema communication ni kitu verbal bado? As in, venye una relate na manzi. Unaona venye mnakanga chini mna discuss vitu na venye mnaelewa, venye umesema, venye mnaelewana pia mkiongea.
Think when I come out akwambie, I think I'll be busy and I need space. I feel like
Space sasa mimi space I take it as a breakup call.
ami hata mimi najua space ni break up.
Sasa as in space for what?
Wala mimi najua space ni break up.
Mimi nakupeanga hiyo space.
Inakuanga jina ingine ya breaker.
Si ndio?
Ni kama mtu akwambie I know I'm the problem. That's another language. Like a lot of girls use it. And mimi kama unataka ku break up na mimi usikue, mimi nakuanga so open. Mimi naambianga manzi yangu, wewe cheki, ukishapata tu mtu mwenye anakubamba vitu kuniliko na anakupea, sitaki kuwa msee Na hold happiness.
Kuniliko. Nitakufungia, haina haja.
If you get someone who's giving, anakufanya unafurahia kuniliko, please bye bye.
Go to him.
Hata kama nilikuwa nakupenda aje.
Bye.
Usisemange huyu jamaa sikuwa nampenda lakini alijiforce kwangu.
Usifungie mtu, wacha tu explore.
Ah.
Ili happen in a situation nikaambiwa kama unataka kunipeana nipeane vizuri.
Wacha tu explore.
Which that was not my point. It's like sitaki ufeel I'm being too much on your side. I don't like being too much and I get petty so fast.
Lakini do you think come to this of this thinking, tuseme huyu mtu wako bado ni kama wewe.
I'm a petty person.
Ako at ease to lose you.
Dem kila saa mko kwa argument atakwambia ama tuachane.
I mean, ukiniambia tuachane, kwani hiyo ni kitu umekuwa ukifikiria,
Unaona? As in kila saa
Kwa nini kesho?
imekuwa ikirun.
mkiargue.
Ah?
Hiyo ndio hiyo.
Leo ndo umepata courage.
Hiyo kitu si ati ni kitu umefikiria hiyo time, ni kitu imekuwa ikirun through your mind.
Eh.
Haiwezi come out siku ya kwanza tumeargue ati ama tuachane, sawa? Ni kitu imekuwa ikirun through your mind. So, uko una feel comfortable kutoa.
See, okay, hata si achana na hata ikue at first time. Ni kitu unajua couples argue, si ndio? But every time you argue, anaenda kusemanga hivyo, as in, ama tuachane.
Ai, si tunaachana, why not?
Why not?
So guys, that was our first video. This is season 2, episode 2, right?
Bana.
Of season 2.
And it was so amazing. I'm Museo, as you all know.
Mzee mzima.
Mzee mzima.
Iconic Mathew hapo Insta.
Yeah, and that was our first episode. Aki, you guys look so lovely.